Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa Quran, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Waumini wakiingia janna, Waislamu wakiingia janna, wakiona neema za janna, kwa ile furaha ambayo watapata watasema waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hidayah, ametuongoza katika Uislamu. Manake ni Uislamu peke yake ambao utakubaliwa, sio? Ndio muomba Allah subhanahu wa ta'ala, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tujumuishe Jannatul Firdaus na watume na Mtume sallallahu alayhi wasallam na waumini wote biidhnillah, vile alivyotujumuisha hapa inshallah. Vile nilisema jana, siwezi toa muhadhara kwa Kiswahili maanake sijazoea kabisa. Nikiongea pia wanaongea Sheng. So inshallah nitachanganisha. Lakini nikiongea kwa Kizungu tutaelewa, sio? Naam. Na watu wa Nairobi wengi wako hapa, mashallah. Allah ibarik fikum. Lakini kabla nianze, nataka nisome aya 6. Hizi aya zote ziko katika sura moja. Zote ziko kwa sura moja. Ni sura gani nyinyi mtaniambia? Lakini nitasoma na hazifuatiliani hizi aya. Za mbili za kwanza ni mwanzo wa sura, kisha aya nyingine, kisha aya ya 4, kisha ya 5, kisha ya 6. Nataka muzisikize hizi aya vizuri, mtanijulisha ni za sura gani, number 1. Na ni nini ambayo ni common between hizi aya zote. Tuko pamoja? Aya, naanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Aya kwanza. Ya pili, يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. آية pili. Ya tatu, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Aya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ya ngapi hiyo? Ya nne. Ya tano, يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ya tano. Ya mwisho, يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم Inna Allaha alimun khabir. Ya sita. Hizi aya zote ziko kwa sura gani? Ha? Naam. Suratul Hujurat. Allah ibarik. Suratul Hujurat. Kuna kitu common kwa hizi aya zote ambazo nimesoma ni nini? Wacha ni upande wa kulia. Naam. Ha? Ya ayyuhalladhin, ya an-nida. Kweli. More specific ni nini? Ni nida ya nani? Nani ndo ambaye anaitwa? Khitab ni kwa nani? Who is being addressed?
Sasa hii aya Hujurat ilikuja wakati iko wazee wengine walikuwa wanapigia mtume kelele hapo nje ya boma.
Ukweli kabisa, lakini mimi nauliza hii nida.
Sasa hii aya inaongelea vile the way we live with each other.
Good, the way we live with each other, perfect, perfect, right answer. Lakini swali ni nini? Nida. Nida, ya ayyuhalladhina amanu, ndugu yetu amesema nida zote. Lakini nani ambaye ndo anaitwa? Addressing believers. Allahu Akbar. Believers. Aya tano nilizosoma, the five first verses addressing believers only. The sixth one, ya ayuhan nas, kila mtu. Leo inshallah tutaongelea hizi aya tano. Ya ayyuhalladhina amanu, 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 ya ayyuhan nas. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema, ayyuhal mu'minun, enyi waumini, idha qala Allahu fil Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu fa'ar'u laha sam'akum fa innaha imma khayrun tu'mar au sharrun tunha anhu. Asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kila Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, address ikikuwa enyi waumini, all believers, then pay your full attention. Far'u laha asma'akum fa innaha imma khairun tu'mar. Kwa nini? Manake ni imma Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha kwa khair tuifanye, au ni shar Allah subhanahu wa ta'ala ataka tuepuke nayo. So either it's a commandment that Allah subhanahu wa ta'ala wants you to follow, wants you to obey, or it's a prohibition that Allah subhanahu wa ta'ala wants you to abstain from, to avoid. Suratul Hujurat, vile ndugu yetu amesema, aitwa nani? Adan. Deko. Mimi ni mwalimu, so lazima niulize swali, sawa? Sijazoea kuongea bila kuongelesha. Wanafundisha kila siku, so lazima niulize wanafunzi swali mjibu, ndo nijue mulale. Nikiona kidogo umeanza kulala nitakutaja jina. Alhamdulillah, na mimi hukumbuka jina vizuri sana. So leo nimekumbuka jina moja, Said Deko.